Ndio wadau, dalali wenu hapa kambi kutoka hapa Chamazi. Leo nimekuja naletea biashara hii hapa hii. Biashara nzuri kabisa hii nyumba. Nyumba kubwa sana ya kisasa. Ina eneo la kutosha kama unavyoona huku nje. Tunaanzia kule kwenye frame kule. Umeona nakuja hapa getini, nakwenda mpaka kule kote. Hii nyumba iko ndani humu. Hili ni eneo la nje tu. Na hapo ndo mazingira yake iliyopo. Ipo sehemu salama, sehemu tambarare kabisa. Nyumba nzuri sana inauzwa kwa bei nafuu, bei ya kawaida sana. Nyumba ina hatimiliki, nyumba ina vyumba vinne, vyumba vinne, viwili master bedroom, sitting room, dining room, choo cha public, choo cha master, jiko, yani imekamilika. Sasa natoka huku nje naingia ndani muonyeshe mazingira ya huku kama unavyoona. Nyumba yetu ndio hii hapa hii. Umeona mjengo hapa, mjengo umekamilika kabisa, upo fiti. Eneo kubwa sana lina square mita 700. Nyumba ina square mita 700 kama unavyoona pale, ile pale ni AC. Nyumba kama unavyoiona hiyo full tiles, madirisha vioo, ina kila kitu. Nyumba hii hapa eneo lake kubwa sana hii. Nyumba ina square mita 700. Unaweza ukafanya sherehe humu ndani na watu wakaserebuka sherehe yote kama harusi nini, sherehe yote ukiwa nayo humu ndani watu wanafanya na inakuwa vizuri tu, kama unavyoona na tenki la maji ile pale, parking unaiona ile pale, gari zinakaa hata tatu au nne. Nyumba yetu ndio hii hapa unaiona. Nyumba kali sana hii, nyumba imejengwa vizuri mno na parking kama unaona hapa, gari ndogo hata 20 unaziweka hapa, hazina shida yote. Geti lile kule na pale kuna frame kama unavyoona. Hii hapa ni garden, usishangae kuna labda ni msitu, ni kama garden, mwenyewe anafuga kuku kwa huku kama unavyoona kuku wale pale wale. Hawa hapa kuku. Huyu mwenyewe anafuga kuku. Na huku juu huku kwenye mnara huu kuna mnara wa maji na hapa vivyo kuna mifugo kama njiwa. Bado huku nyuma tena mwenyewe ana ofisi yake. Huku kwenye parking kuna kiofisi kama unavyoona hii hapa. Yaani tuseme anafanya kama store, umeona eh? Ni kubwa kabisa, unaweza ukafanya chumba, unaweza ukafanya ofisi, unaweza ukafanya kitu chochote kama unavyoona, sema yeye kafanya store. Nyumba inauzwa, bei yake ni milioni 105, 105 za Kitanzania. Nyumba kama unavyoona, ngoja nikupeleke na huku nyuma uone mazingira ya nyuma jinsi ilivyo. Nyumba nzuri. Hili geti la emergency la nyuma hili. Kama unavyoona nyumba yetu ndio hii hapa. Hii nyumba na kile kule ni choo cha nje. Tuingie ndani sasa. Ngoja twende tukaingie ndani, lakini hapa bado nipo mazingira ya nje kama unavyoona eneo lote hilo lipo ndani ya nyumba hii. Hii nyumba iko zake Chamazi, wilaya ya Temeke, Dar es Salaam, mita 150 kutoka kituo au barabarani, shule ya msingi Chamazi pamoja na hospitali iko pale pale ya zahanati. Nyumba kama unavyoona hapa, naingia ni jikoni sasa. Hili ndio jiko letu. Jiko letu ndio hili hapa. Umeona jiko hili? Hili lote ni jiko. Kama unavyoona jiko limenakshiwa vizuri kabisa. Jiko letu ndio hilo. Hapa ni sehemu ya jiko. Jikoni hapo. Full tiles, maji, umeme, kila kitu kipo humu. Pia nyumba ina hati miliki, ina title deed ya miaka 66. Yaani una guarantee ya miaka 66 nyumba yako ipo ina hati ya miaka 66. Hati miliki. Tunasema title deed, na hichi ni choo cha public ninachokuonyesha hapa. Haya ndugu mdau, kama unavyoona hichi ndio choo cha public. Ina vyumba vingapi? Vyumba vinne. Chumba cha kwanza ni hichi, huu mlango unaingia chumbani, kuja hapa, hichi hapa ni chumba cha pili, chumba cha tatu hichi na cha nne hichi hapa, viwili master. Haya, naingia huku sebuleni, nije niingie huku sebuleni kuonyeshe. Hapa ni dining hapa. Hii ni dining room imenakshiwa vizuri kabisa kama unavyoona, hii ni dining. Hili ndio eneo letu la sebule. Sebule yetu ndio hii hapa. Hii ni sebule kama nilivyokuambia, ndio sebule imenakshiwa vizuri kabisa, nyumba kali mno. Mdau, kama unavyoona mazingira yetu ndio kama haya. Hii nyumba iko zake Chamazi hapa, mita 150 kutoka shule ya msingi au hospitali ya Chamazi. Hii ndio sebule yetu, najua unavyoona kumenakshiwa kama hivyo. Haya mdau, Na hapa ndo mlango unaona wa kutoka ukumbini unakuja zako hapa sebuleni, na hii hapa ndo dining room.
Ina maana Hakika amepoteza pesa. Ina maana hizo pesa alikuwa kulipa milioni
Narudi tena kuonyesha mazingira ya nje kama unavyoona nyumba kali, nyumba kali. Haya, mimi dalali wako naitwa Hamisi Kambi. Haya, asanteni sana. Okay, shukrani.